Hujambo mwanafunzi, leo tutaangazia mafunzo yaliyoko kwenye hadithi za kale. Tutaanza na hadithi ya Kaka Sungura na rafiki yake Kobe. Hapo zamani za kale paliondokea hawa marafiki wawili. Walipendana sana na vilevile walipenda kutaniana. Siku moja, baada ya shughuli zao za siku, Kobe akamwambia mwenzake, "Aisee, unajua naweza kushinda kwa mbio?" "Ah, we wacha mzaha, hakuna vile. Hata kama ni kutembea tu, takushinda." Wakaendelea kubishana hadi pale walipokubaliana kuwa wapange siku ili wawe na mashindano wajue nani mkali kati yao. Wakapanga siku na kuwaita marafiki zao wawe mashahidi na wawashangilie. Siku ikapangwa na ikafika. Firimbi ilipopigwa, sungura akatoka mbio na kumwacha mwenzake nyuma. Kobe hakufa moyo, alisonga tu kwa kasi yake, pole pole, pole pole. Sungura naye anaenda tu. Alipoangalia nyuma na kupata mwenzake hayuko karibu, akaamua kupumzika kisha aendelee na safari yake. Makosa makubwa. Alipoketi tu kutokana na uchovu, usingizi ukampata na akaanza kung'orota. Huku akilala, Kobe anasonga tu pole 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 hadi pale alipopata sungura amelala na kumpita. Marafiki wao hawakuamini walipomwona Kobe amekaribia utepe, wakaanza kushangilia. Zile kelele zikamwamsha sungura. Lo! Akaamka na kushangaa. Kuangalia, kamuona rafiki yake mbali. Akajaribu kukimbia lakini wapi. Rafiki yake alikuwa ashatamatisha mbio na kuibuka mshindi. Sungura aliona haya kwa kuwa alikuwa ashajigamba kuwa atakuwa mshindi. Hapo aliondoka na kuelekea kwake akiwa na aibu nyingi sana. Ila hiyo siku akajua kuwa kutangulia sio kufika. Natumai pia hata wewe mwanafunzi umelipata funzo kutoka kwa hii hadithi ya leo. Hadi pale tutakapoonana tena, uwe na wakati mwema. Ni mimi mwalimu wako. Asante.